Now, despite ongoing government efforts to empower widows economically through monthly stipends, widows in Butula area, Busia County, have expressed concerns about the daily challenges they continue to face. Speaking to the media, the women say the funds are insufficient to meet their needs. Religious leaders in the region are now calling on the government to establish a dedicated fund to support young widows, helping them to cope with the sudden loss of their spouses and rebuild their lives.
Medical care, somo ya watoto yatima na wajane.
Wa masemeji wangu ambao niliwachiwa walikuwa wanakiri kwamba ati watakuwa wakisaidia watoto, lakini hakuna hata mmoja wao huwa anasonga karibu na mimi.
Mimi niliwacha na watoto wanne. Kijana yangu akaaga, akaniachia watoto wanne tena, bado ni wachanga, hata mmoja wako hapa mdogo.
Ilikuwa shida kabisa kulea hawa watoto. Vile unaweza pata mapato ya kulea hii watoto ilikuwa ni shida kubwa kabisa, kwa sababu hakuna mtu mwingine nyuma yule alikuwa anaweza kunisaidia.
Hawa watu ambao wanapitia hali ngumu wasikae tu kwa ofisi na kusema tumetuma watu, watembee na magari haya ya serikali wakiangalia vile hawa mama wanaishi. Wengine hata hawana nyumba, wengine hata hawana makazi, wengine hata hawana chakula, wengine wanapitia hali ya uchochole sana, na ndio nikaanza hii safari ya kuwasaidia, na naalika wahisani ambao wanaweza kuniunga mkono, tusaidie hawa wajane na mayatima, pamoja na serikali pia ituunge mkono.
These